Unafanana na mikoa yote. Yaani ukitoka Singida kwenda Mtwara ni sana kutoka Singida kwenda Rukwa.
Okay. Eh.
Sawa na kutoka Singida kwenda Tabora.
Ah.
Sawa na kutoka Singida kwenda Kagera.
Okay.
Hey.
Eh.
Sawa na kutoka Singida kwenda Musoma. Kwa hiyo ndio maana tumesema kanda ya kati.
Okay.
Wewe ujiulizi kwa nini kanda ya kati sio Mtwara?
Okay.
Usinikanyage sijamaliza. Kwa hiyo ni mimi huyo.
Ah, ni wewe huyo? Ah, okay.
Baba umemkanyaga tena mwenzio.
Lakini no, ni kawaida tu.
Alikuwa ameweka mguu vibaya yule.
Ah. Ah, amesema
Na mimi pia ndio nilisema bunge liwe Dodoma na hospitali ya vichaa Mirembe iwe Dodoma.
Ehe. Ni
Unajua tunapoenda?
Mimi napafahamu. Mimi napafahamu vizuri. Sasa wewe
Acha mapepe yako.
sawa.
Acha mapepe yako.
Sawa.
Mimi ndio mshenga.
Sawa.
Na wewe umemkosa yule mke wa kwanza kwa sababu ya haraka zako pale Igoma.
Sawa.
Tumeenda pasiansi, umepata mtoto hujapata mke.
Sasa wewe ulivyochukua namba siku ile ndio uliyokosea, ukaanza kumchanganya.
Blaza.
Nafika pale wewe ndio utakuwa msemaji. Unaona baba?
Najua kila kitu lakini wewe sasa una mapepe.
Sasa nimeshaturea jameni.
Yule mwanamke wa Buzulugwa umemkosaje?
Sasa hao ya zamani jamani, tunaenda kuanza mambo mapya. Sasa tungekubaliana, wewe ndio utakuwa msemaji. Sasa ukianza tena kuleta vurugu sasa, utaferi na hapa sasa.
Kwa sababu mimi issue nakusaidia tu. Unaona sasa? Sasa ukifanya ukweli hivi,
Kwa kweli hii ndoa sitawezekana.
yaani ukifanya ukweli hivi, umekosa mwanaume. Anatakiwa mwanaume aliyetulia.
Sasa jamaa hapa sija
Hapo hata kwenye kuvaa nilishakwambia. Kwani usingevaa hata fulana? Haya mashati yako makubwa kule babake yule kaenda shule.
joto sasa, ndugu yangu, lazima upige kitu ambacho kinaingiza hewa na kutosha.
Sawa.
Sasa wewe
Lakini hapo si umebeba una shilingi ngapi? Hivi una akili kweli?
una hela yote sasa.
Mimi narudi.
Ngoja kwanza. Hey, sobere. Wewe sasa wewe ukienda mimi nitaferi. Yaani pale ni hivi, wanaweza wakasema labda wanataka vitu vya 3,000 hivi, akatoa katika hiyo 5,000 kabaka 2,000. Hatujapata nauli hapo.
Tunaenda kuoa, akiba yako 5,000.
Mimi nakutegemea samundi zako wewe ndio uelezee upange.
Sawa, sawa.
Unaona?
Ila katika vitu ambavyo hutonipeleka tena hiki cha mwisho.
Sawa, lakini wewe twende hata kama sasa mwendo sasa.
Unaona sasa?
Sasa tunawahi.
Unawahi nini?
Haya basi twende basi. Sio nataka twende kwa katika nani hiyo.
Sio mwendo huo sasa.
Sasa wametungewahi.
Bwana mimi nimechoka. Yaani kama mbali sana tuchukue hata bajaji. Kwa sababu tutaenda pale na majasho tunaonekana sisi wauni. Mimi sio muuni.
Hapa tumeshafika si hapo. Yaani tatizo kuchukua hawa washenga wa mjini hawa. Ingekuwa ni yaani ukichukua washenga wa vijijini ukani chap kidogo tu. Mnaenda mnakula zenu mandazi mawili matatu mnafika. Sasa wewe hapo tumeshafika, tuchukue tena vya jaji hii.
Sawa, sawa, twende. Mimi leo nataka wewe ndio ukose mke sio mimi. Na ukupata upate mwenyewe.
Tulipange upya tena hili unaona. Maana mambo mada za kukosa mke ndio zimekuwa nyingi. Badala
Basi, sikia. Yule binti tulishaongea naye na siku ni leo.
Kila kitu, kila kitu, kila kitu.
Hakuna tatizo. Sio tufike pale abadilishe.
Kila kitu. Kila kitu.
Na tunaondoka naye leo.
Kila kitu.
Aya, wakisema tuondoke naye usafiri uko wapi? Sema fanya ndo ametugea mke, tunaondokaje naye? Tunambeba.
Katika ile 5,000 hapo, katika 5,000 pale nakupa 2,000, mimi 2,000 buku tunatumia tuna
Sikia, mimi ni mtu mzima. Mimi wakati unaniambia mambo nimebeba akiba, mimi na 50,000 hapa.
unaona sasa?
Kwani watakuja watu wangapi?
eh?
Nichukue kitu kingine au
Hivi hivi. Kwa sababu ukiangalia tu kwa utaratibu hapa anaweza kakaa shangazi, hapa kakaa mjomba, na vile vile nahisi wanaweza kaja na msemaji wa familia.
Hivi mchungaji naye alisema atakuja.
Na kwa taarifa zake sina bado.
Sipaki hata makeup leo. Niko
Usipake, njoo wewe. Wako njiani, wamesema mapema kabla jua lijazama. Unaenda wapi sasa?
tutoe majani ya mpera.
Sawa. Fagia vizuri, nikwambia walikuwa wako karibu, wasione tunafagia, tumejiandaa toka jana. Rudisha fagio.
Sawa sawa.
Weka fagio sasa kule. Acha upange.
Wameshafika kani.
Asante sana.
Sio taratibu. Sio taratibu. Kufungua geti lazima ufunguliwe.
Aha.
Tumeona liko wazi.
Sasa liko wazi, sinabidi ugonge, usubiri anayekuja.
Haya,
Wacha tu wageni
Ya, taratibu,
hodi.
waingie baba.
ngoja anza tena.
Hodi.
Tena.
Karibu ndani.
Safi, wewe sema karibu, mimi nafungua. Unaona taratibu zilivyo?
Karibu.
Sawa sawa.
Huyu karibu ndani, mimi nafungua.
Ndio mkuu. Habari za hapo.
Habari yako.
Sawa.
Habari yako.
Shikamoo mzee.
Wengine wako wapi?
Kuna wageni wengine niongeze viti?
Eti. Na wengine bado wako nje.
Niongeze viti, kuna wageni wengine.
Ndo sisi tu.
Mko wenyewe tu. Hey, karibu baba. Hey, karibu. Poleni joto. Joto yani toka jana.
Kwa kweli.
Kuna mawingu we, joto joto, poleni.
Sio mbaya sana kwa sababu tumekuja na gari na AC. Ndio maana unakuta hata sisi
Hapa sasa mliposhukia amekata miti hapa. Palikuwa mamwaka jana tulikuwa na kimvuli.
Ya, kweli.
Sasa toka amekata miti jua linapiga hapa. Pole baba.
Basi nyamaza. Karibuni bwana. Ya, mimi ndo kichwa mwenye familia kwa
mkuu
No, tuombe, tufanye maombi.
karibuni wakaribisha mimi. Wewe mama nyamaza.
Tufanye maombi.
kweli tungefanya hata maombi ili tumkaribishe Mungu kwenye shughuli yetu.
Tuombe hata tumkaribishe Mungu.
Ya, hilo la muhimu sana.
Maana hili ni takwa, sisi tumeleta matakwa.
Naomba nisali.
Matakwa.
Tufumbe macho baba, ili tujikabidhi mikono mwa Bwana.
Tusimame.
Hata kupata wageni ni neema.
Tusimame.
Nyumba ngapi mmepita? Ndaga tata marafia sema nitaomba kwa nyumbani, mimi niko vizuri kwa Kiruga, Kiswahili kinanisumbua.
Ya, na mimi najua.
Ndaga tata kwa kumwanya ugo tugere apa patengene gwe kutuketa buno tukurembuka kiara marafyare kutuketa buno tukurambarara waketie n'abahesi haba uno bendire nigari mpaka bari nkufika mu nyumba jangu bingire nkifiko twigire geti jisile usinikatishe bado niko sijamwambia Bwana. Ndaga tata marafyare ukatulinde tutakachozungumza ukasimame pamoja na mimi. Amen baba.
Amen.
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 Sasa na sisi tu tuna mila yetu. Unajua ukidharau tamaduni zako wewe ni mtumwa.
Kweli.
Basi na sisi tupige vyovyote vile.
Tufumbe macho
Yaani hata ukibinuka sarakasi.
Vyovyote.
Sawa.
Mungu chikutambize maprodian kokota kukoya kila kilembwe bwela asubuhi mwisho wa mwezi usiku unafunga mahesabu.
Mungu chikutambize maprode yabo kokota kukoya kila kilembe boya asubuhi mwezi kwa mwezi usiku ni mahesabu.
Ewe uliye juu ndondondo si chururu, chururu si ndondondo, debe tupu linavuma siku hizi.
Ewe ule nani huyu jo ndondondo sio chororo, chororo sio ndondondo, debe tupu linavuma.
Asante.
Amina.
Amen. Tumemaliza.
Mmemaliza? Mlikuwa mnamaanisha hapa chikutambize maprodiani ndio nini?
Tumemaliza.
Hata nyinyi mbona tujauliza? Hizi ni mila.
Hiyo ya kwenu ya chikutambize maprodiani ndio imetuchanganya.
Mira.
Hii ni mila.
Basi
Karibuni tukae.
Ni mila.
kama mwanaume kichwa familia, naomba tukae chini.
Asante sana. Asante sana.
Leo joto.
Karibuni sana.
Sasa mimi ningeomba labda tuende moja kwa moja kwenye point. Kwa sababu kuna ile tabia ya mwazima jamvi. Ukifika sehemu mwazima jamvi, unaweza ukaja ukapiga story, mtu akaja akazima jamvi, kumbe nao ulikuwa na shida ya jamvi. Kwa hiyo sisi kwa niaba ya sisi wenyewe wawili na familia yetu ambayo kubwa sana tumeacha huko, kwa sisi tulokuja na idua yetu ya kimila tumeomba kwa wote tuloacha, kwa sababu listi ni kubwa sana. Kwa hiyo tumekuja hapa tukasema tuwakabidhi nyinyi.
Sawa.
Ehe, sasa tunawasikiliza nyinyi hapa.
Kwa hiyo kuna hiyo dua ndio wale watu wachikutambize maprodiani.
Wote.
Basi natosha.
Sawa baba. Asante.
Basi kwa ufupi tu.
Inaonekana wanabishana.
Hatubishani bwana.
Hatubishani sisi ndio maisha yetu.
Ya, basi kwa ufupi tu wageni wetu, karibuni kwenye nyumba ya profesa mstaafu. Niko hapa ndo nyumba yangu hii na mke wangu. Mke wangu ni mkunga. Yupo hapa na muda mrefu kidogo, miaka 38.
Kwa miaka 38 nafanya hiyo kazi.
Hapa kuanzia tu labda nianze kusema kwamba ningependa kujua CV zenu. Mara nyingi mtu anapoingia kwenye nyumba ya profesa nataka kujua mambo ya CV zenu, ya taratibu zenu labda na maisha yenu.
Sawa. Nianze mimi alafu nikutambulishe. Basi ndugu zangu, kwanza tumshukuru Mungu kwa nafasi hii ya leo, lakini pia tumshukuru Mungu kwa pumzi anayotugea bila mtaji wowote. Kwa niaba ya familia yetu tunashukuru sana kwa ukaribisho mzuri, lakini pia tumemwomba Mungu ili shughuli yetu iende vizuri, kwani yeye ndio kila kitu.
Sawa sana.
Basi kwa kuanza tu, mimi naitwa Engineer Mpoki Mwakanyamale, mhandisi Mwakanyamale.
Injinia Mpoki wa nyumbani.
Hapana, hapana. Wewe kwenu wapi?
Mimi ni Tukuyu.
Mimi natokea Rukwa. Huyu Mwakanyamale ni mtu alikuwaga alifeli.
Jina. Ya, okay.
Sasa wote tulikuwa na Mwakanyamale wawili. Yule alifaulu afu hana ada. Kwa hiyo nikapitishwa mimi mwenye ada. Yeah.
Ya.
Mimi ndo mwanzilishi wa SGR. Standard Gauge Railway.
Hii wanatangaza hii ya GRA.
Ewa. Yeah.
Hey.
Na mimi ndo niliamua kuleta vichwa vinafanana na Sato. Unaona kichwa cha SGR kinafanana na Sato, ni kichonge upepo.
Safi sana.
Ya, na juzi tulifanya training kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro masaa 2 dakika 20.
Niliona kwenye TV hapa.
Yes.
Tukashangaa.
Na wewe ndo?
Mimi ndo nilioanzisha ile SGR yote kwamba tutumie umeme.
Safi
Kwa hiyo
Na umeme ukikatika mle ndani abiria mjui.
sana.
Hamtojua.
Na kwa sababu kila kwenye siti tumeweka power bank ya kusukuma iende speed.
Okay.
Inaenda mbio.
Yeah, inaenda mbio. Lakini pia
Niliona mmeweka kidude kimoja kimechongoka inapita kwenye waya cha.
Wewe huyo.
ni mimi.
Ndio wewe baba.
Ni mimi.
Mungu wa mbinguni.
Ya, kwa hiyo nimefurahi pia kuja kushare ujuzi na nyinyi na kutumia reli yetu, lakini pia mimi ndo nilikaa na serikali kusema makao makuu yawe Dodoma.
Tumepata.
Ah, wewe huyo.
Yes, kwa sababu ukiweka pale Dodoma, ukiweka kipima ramani kwenye satellite kutoka Singida, ndio maana tunasema kanda ya kati.
Yeah.
Kutoka Singida, umbali wa Singida ni umbali unaofanana na mikoa yote. Yaani ukitoka Singida kwenda Mtwara ni sana kutoka Singida kwenda Rukwa, sawa na kutoka Singida kwenda Tabora, sawa na kutoka Singida kwenda Kagera,
Okay. Okay.
Hey.
sawa na kutoka Singida kwenda Musoma. Kwa hiyo ndio maana tumesema kanda ya kati.
Okay.
Wewe ujiulize kwa nini kanda ya kati sio Mtwara?
Okay.
Usinikanyage, sijamaliza. Kwa hiyo ni mimi huyo.
Ah, ni wewe huyo. Ah, okay.
Baba umemkanyaga tena mwenzio.
Lakini no, ni kawaida tu.
Alikuwa ameweka mguu vibaya yule.
Amesema
Na mimi pia ndio nilisema bunge liwe Dodoma na hospitali ya vichaa Mirembe iwe Dodoma.
Ehe. Ni wewe huyo.
Kwa nini unajua nimesema hivyo? Niache kwanza. Unajua kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu kwenye akili nyingi pia kuna machizi.
Ah.
Kwa hiyo asante sana, ila sio mimi, ni huyu.
Karibu sana kwenye familia baba. Ndio bosi wako huyu.
Hapo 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 mimi nilikaa na serikali ya awamu ya sita.
He baba.
Unajua mama msikivu sana. Nikamwambia mama, lazima tulete ndege za mizigo. Cargo Airline.
Ni wewe huyo.
Ni mimi. Cargo Airline.
Baba.
Na mimi nikakaa na TANROADS. Nikasema kwa nini watu wanaenda speed, kwani tusiweke 50? Kwa mimi ndio niliweka, unakimbia lakini unakutana na 50.
Ni wewe huyo.
Mimi hapa.
Baba.
Lakini Ruvu, kwa nini daraja tumeliweka Ruvu? Tumeweka Ruvu, Salenda na Mfugale kwa sababu na John Kijazi. Kwa sababu gani? Tunataka watu wapite juu.
Ni wewe huyo.
Ni mimi huyo. Kwa hiyo sio hapo tu. Mimi nimefanya makubwa. Unaona bandari? Bandari kama bandari nimeishape.
Samahani, nilikuwa nataka na mimi nianze sasa kuelezea
Ngoja nimalizie
We,
sasa.
kwanza.
mwache mkwe wetu aongee, tumsikilize nani mkwe huyu anavyoongea leo baba.
Mama, huyu ndio mkwe.
Hey.
Ndio mimi.
Masaa yote tunatutafuna ubongo hapa, tukumpirikiza ngombe akaja uju kwega uju.
Unajua umetuchosha sana hapa.
No, sijawachosha. Nilikuwa nasema
Umetupeleka kwenye Max Act, umetupeleka kwenye conjugal right, umetupeleka kwenye nini na nini, tunakusikiliza. Tunadhani ndio baba, kumbe sio wewe.
Kumbe sio mmoja ya familia.
Hey.
Basi ngoja tumsikilize moja ya familia.
Tuheshimu basi bwana. Karibu baba. Tusamee.
Karibu.
Basi tumetega
samanini sana.
Ah.
masikio tunadhani mwanaume ndio huyu, kumbe baba mwanaume kidumu.
Umetuchosha.
Karibu baba, karibu.
Samahani.
Nikae hapa.
Labda utuambie na
Karibu baba.
Mimi kwa kweli CV yangu nimesoma mpaka darasa la 7, nikaona huwa kwenye nyumba yenu hii ndio nikaja.
wewe. Bwana.
Samahani baba, labda sijakusikia vizuri. Unakaa ndio unaanza kuongea au unatuambia
Anaanza.
Mwisho wa CV Mwisho wa CV
Yaani mambo ya advocate kidogo, certificate,
certificate yoyote une loyo nini loyo sijui hujasoma loyo.
medification.
kwa tiketi yenyewe labda kipindi naenda nyumbani Kigoma, nilienda nikakata tiketi kabisa kihalali na kurudi nikakata tiketi. Kwa tiketi yenyewe sasa sijui
Nasema certificate, sio ticket, certificate.
yeah.
Cheti kile wanachosema amegraduate yani ichap.
Labda kile cha umachinga ninacho.
Yale maji ya moto tulichemsha ya kuku yale.
Hebu ngoja kwanza.
Maji ya moto.
Hebu inuka. Hebu inuka kidogo.
Tulichemsha maji ya kuku.
Wewe njoo kaa hapa. Wewe njoo hapa.
Naam.
Hebu kaa hapa kidogo.
Kwa hiyo
Sasa subiri.
Wewe ndio mkwe wetu.
huyu ndo kaja kuoa.
Ni mimi.
Hapana, hapana baba. Wewe tusubiri hapo nje kidogo tuongee na mwanaume huyu.
Nani?
Tuongee na mwanaume aliyetumia ada za serikali za wazazi. Huyu katumia ada za serikali na za wazazi.
Tunaomba tusubirie nje hapo kidogo mara moja tumalize.
Subiri nje baba. Msaidie profesa, msaidie. Mimi mguu wangu mbovu, msaidie kumuinua huyu.
Wasubiri tu nje. Ungewasikiza tu wazazi ungetoka tu.
Wewe tusubiri nje.
Na tungeondoka pamoja tu moja kwa moja.
Acha tuongee na huyu kidogo. Maneno mengi.
Acha hayo tena.
Tunakuozesha binti yetu.
Tulikuwa tunaomba tu
Oa huyu, mchukue ukakae naye. Kama umeweza kucontrol barabara, madaraja ya Mfugale, una
barabara. Kila kitu.
SGR.
connection na rais, una mambo ya SGR, ukashindwa binti yangu mimi mwenye miaka 13.
Hivyo vyote ni CV.
Alafu labda kwa kumalizia, mnataka kupiga picha na mama Rais, nije naye?
Tashukuru baba.
Wewe tu
Nitamuomba kwa sababu sasa hivi anapita kwenye vikundi vya mama kutoa
kwa
Tashukuru baba.
misaada.
vyuo vyako wewe, hizo CV zako wewe umekuja na mshenga.
Asante, asante, asante. Wewe ndio wa kuoa kwenye familia hii.
CV zako.
Yaani mimi lazima nimlete mama mpige naye
Safi sana.
Una
picha.
Safi na
mke kwani mungi?
Kwa sababu mimi kwetu tumezaliwa watoto watano. Mimi mamangu anakuja tu kupiga picha na watu, wala sio tatizo. Mamangu anajisikia fahari kupiga picha.
Mamako mzazi?
Ndio.
Ha?
Sikiliza, Nani wewe, hebu na wewe toka hapa, unaweza kawa na wewe unavuta vitu vya kuvuta hapa.
Hebu nani? Hebu tusubiri nje.
Hebu toka hapa.
Ha?
Tusubiri nje.
Tusubiri nje na wewe.
Kuna kitu, kuna kitu mule.
Au ndio mnasoma sana, nyaza zinakatikia madarasani huko.
Kuna kitu, kuna kitu.
Hapa vumbi inaruka. Tauana anasema kabisa yani. Mimi mtoto wa nani profesa amekubali mimi. Wewe unakuja na kuleta kama mshenga, unaniharibia maisha mimi. Unaniharibia maisha mimi. Ananiharibia yani kivipi yani? Hivi
Blaza, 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 blaza.
unanionaje?
Leo tumeua. Yaani katika siku tulioua leo tumeua. Yaani sisi noma. Nakwambia, kwanza ulivyotulia pale kwenye kiti. Mimi nilivyokuja nilivyoshusha yale ma CV, nimenunua ndege. SGR mimi kupiga picha na mama. Yaani tumemaliza. Mimi nakwambia hivi, next time twende hata tukaombe kazi serikalini. Ile familia yetu haitotusahau. Haitotusahau. Kwanza umeenda, yani umeenda umetisha.
Hivi wewe subiri kwanza bana. Subiri kwanza. Wewe umeshaniharibia kila kitu. Wewe umeanza kutoa yale masevi makubwa makubwa. Badala mimi ndio ningetoa. Wewe ukawa mimi. Wewe ndio ungesema darasa la 7, mimi ndio nikasema sasa nimefuatilia mipango ya serikali kwenda huko wapi kununua mavichwa ya treni, kupanga mji ukakaa. Mimi natakiwa ndio niseme sasa. Sio wewe.
Sasa vile vitu vyote nilivyoongea mimi sio vya kweli.
Bana, kwani tulipatana shilingi ngapi?
Wewe sikiza, wewe nimalizie tu ile 50. Wewe pale mbona mke umepata
Subiri. Nikumalizie?
50?
Ase sikupi hata shilingi 10 kwa jinsi ulivyoniharibia. Ni hivi kuanzia leo wewe fanya mambo yako, mimi mambo yangu.
Unasema wewe umenitoa kijiweni pale.
Nini? Unataka nini?
Ah, mimi sitaki ugomvi.
Unataka nini?
Sitaki ugomvi.
Hapo upate hata shilingi 10. Wewe umeniharibia pale.
Nimalizie langu.
Wewe.
Nimalizie langu.
Ebane. Ebane. He, gusa unate. He.
Oya, nisikilize wewe, nisikilize.
Gusa ufanye unate. He, he.
Nisikilize. Unanipa unipe langu?
Oya, nipate uone. Hawajaribu kuvuka mstari. Vuka mstari huu. Vuka mstari huu. Vuka mstari huu. Kama ni mwanaume kweli, vuka mstari huu.
Sawa. Yaani mimi langu haiendagi bure.
Fresh.
Sawa, taona.
Elewa mimi kwetu ni wapi? Elewa kwetu ni wapi?
Hata kama kwani Kigoma, nakwambia langu haiendi bure.
Miradi hiyo moja mbinguni.
Namba zilikuwa ziko juu, lakini wenzetu wa nani hapa hawa Wasongea kidogo wameimprove. Sisi tulikuwa tuna miaka 18 mpaka 25 maambukizi kwa mjini. Kwa hivyo maambukizi ambayo tunayasemea kwa sisi kwa Iringa kidogo tumejitahidi, lakini wenzetu wa Songea walikuwa kuna wakati mgumu sana. Takwimu zinasema matumizi ya kinga yamepanda, lakini pia ambao wanaenda bila kinga na wenyewe yamepanda sana, hasa vijana wa chuo na.
Bro, blaza. Samani.
Ndio.
Hapo unapoongea uko nje lakini ndani humu sisi tunapumzika. Kuna watu tumekuja sisi serious.
Samahani mheshimiwa, ngoja ni kuna mtu nimemnani. Sawa sawa. Kwa sababu
Pia bro, samani. Toa na kiti chako. Kwani hapo si unajua wapi bro?
Sawa. Kama watu wataacha hizi ngono zembe, tuna assume 25 tuangalie, kwa sababu watu wengine wamekuwa wakitumia haya magonjwa mengine ya nani.
Blaza. Umemtoa Abdalla, umemleta Dula. Umetoka pale, umehamia huku. Yote ni dirisha hili hili. Yaani unaongea pale na hapa ni sawa.
Sasa
Bro, wewe si umekuja hapa au si unajua wapi?
hapa ni loji na mimi ni mtumishi, niko wizarani,
Sasa hayo mambo unaongea ni ya hospitali. Basi kaongee chumbani kwako.
natoa ripoti ya wilaya hii, nimekuja.
Sio kila mtu anampendeza hayo. Sasa sikiliza. Wewe umekuja lodge, hujaja nje, umekuja ndani. Wote unapoongea hapa ni dirisha langu, au mpaka nimwambie mhudumu?
Haya. Samahani brother. Samahani. Nitakupiga na tunaongea. Samahani mheshimiwa.
Sisi tupo ambao tuko serious na hili jambo. Tumekuja serious, tumetoa hela.
Sawa, sorry, kuna emergency kidogo ilitokea, kuna kijana hapa mmoja hapa nilipofikia hapa loji. Basi ndio hivyo. Kwa hiyo na kaswende nayo ambao sasa kuna gono ambavyo sasa tumekuwa tukivipambania, labda tunaweza tukapata chanjo ya gono na kaswende ili kupunguza haya maambukizi.
Brother. Yale yale.
Nani? Jose, dakika moja.
Unafuta sifuri unaandika zero.
Kuna mtu ananipanda kichwani.
Umeongea hapa nimekutoa, umekuja hapa nimekutoa. Bro, sisi tumekuja kikazi tuko.
Wewe kama umekuja kufanya umalaya wako hapo, fanya umalaya wako huko. Wewe kama una matatizo yako kichwani yanakuingilia huko kafanya. Mimi nimekuja huku ndio nilikolipia chumba. Sawa, ninakuja hapa kupumzika, kuandika ripoti ya wizara kuwasaidia nyinyi raia wa Tanzania kutoka kwenye maambukizi. Nimekuachia huko, umelipia wewe, sawa? Hapa nimelipia mimi.
Basi punguza sauti.
Kwani kwa ili waelewe wa Tanzania lazima tupaze sauti.
Issue sio wewe uwepo.
Ili gonjwa bila kupaza sauti unadhani itakuwaje? Wewe unafanya nini kwani uko ndani? Umekuja kupumzika huko ndani au na wewe umekuja
Ah, kwa hiyo ulivyoniona ya mazingira mimi nahesabu sensa ndani.
Nisikize bro.
Sasa sikiliza.
Ah, tuheshimiane.
Sawa.
Chukua kwa kiti nenda ndani kwako. Yaani eneo hili lote hili.
Ndani siendi, ndani siendi.
Mimi sihitaji mambo yangu nikifanya nisikie kelele.
Hapa maambukizi kwenye hii wilaya yenu yako juu. Mimi ndani siendi, maambukizi hapa yako juu.
Mimi sitaki kusikia kelele yote na nirusha steam.
Ndio nakwambia hii sio kelele, maambukizi hapa yako juu bro. Mimi nakusaidia wewe, maambukizi hapa yapo juu. Wewe nakueleza.
Sasa mimi maambukizi yako yananisaidia nini? Mimi tayari niko na mtu ndani.
Sawa? Maambukizi yako juu. Maambukizi nakwambia yako juu kwenye hii wilaya yenu.
Ni watu wengine mnatafuta pa kufia tu.
Mkikaa vibaya hapa hata baki mtu hapa, mnakufa wote kama makenge hapa. Tuachie tuwacheke tuwabembeleze bembeleze hapa. Mnakufa kama nani ile bendi gani ile walipotea wote.
Unakaa chumba kimoja ila unavyozoeana. Hey, kama unashindana na compassion. Salamu hujui unavyojinunisha. Hela ya luku huna alafu unaninunia. Umejileta mchana kama una kazi ya kufanya na hauna chochote ila bado unavimba. Ungepewa wewe tungekoma. Bora Mungu kajua mapema.
Wala sisi tunaoza chumba kimoja, wewe wa vyumba vitatu, mgumba tunakujua. Unadanga usiku na mchana, pesa una wavaa kijoda kimoja kila siku.
Eli nina dira moja lakini nimejenga. Wewe mwenye mume na watoto mtaani unachekesha.
Kujenga itakuwa wewe, kila siku tuko hapa tunagombania uani, hakuna tatailizi. Shoga na kilemba chako kila siku hicho hicho, saluni unadaiwa na njia umebadilisha.
Nguvu ya kuchota maji unaitoa wapi? Na bili hujalipa mwezi wa sita sasa. Tigo mke wa mtu huyo na anajizalia, bili ya maji na kushinda, umeme mmekatiwa.
Hiyo sio rangi yako bibi, ni mkorogo, watia vidonge, watia maji, watia jiki. Ha! Tunaijua hiyo. Pole, umeungua mashavu, umeungua kidevu, huna dili mjini hapa.
Aha, umechoka kuimba sasa, umeamua kuongea. Safi, ndio nilikuwa nakutaka. Haya.
Kwani mimi nilikuwa naongea na wewe?
Sasa kwanza tunaomba hela ya umeme, tunaomba hela ya maji, swala la kwanza. Alafu watoto wako chooni, watoto wanapishana chooni. Mnakulaga nini huko ndani?
Unaongea wewe kama nani?
Mpangaji mwenzio.
Unaongea wewe kama nani? Sura ndogo imekushuka mwanamke, mikucha imekuchachamaa.
Msemaji wa alafu
Hiyo rangi toka umeipaka mwaka jana mpaka leo ipo.
bwana wako ananisumbua. Unajua ananigongea dirishani kila siku jioni.
Ukiona hapa kasha kuona wewe mrahisi.
Mapambano ulioanza, nimefika mstari wa mbele, niko juu ya kilele. Kasema nani juu yake, hata nikifa sasa hivi mziki wangu utabakia milele na milele. Naona watu mnaandamana, wafuasi wanatawanya, hamjui kama nyumba sio yenu, bado mnakaa kama mnawatawanya. Nyonga, washa, vuta. Baba mwenye nyumba ndo nimeshakuja. Nyonga, washa, vuta.
Gombana.
Baba mwenye nyumba ndo nishakuja. Naweza nikachoma muda wote na mafuta taa, na mnataka nikataa, na hata mkikaa kama kaa, mimi nitakaa kama bahari. Hey, vipi hapo?
Mimi sasa ugomvi na wanaume weusi na hili jua sitaweza. Pambana naye.
Huyu mpangaji wako mgomvi, na usipomhamisha utakuta mtu kafa.
Mbona taarabu nyingi? Kama majungu? Nisikilizeni. Nimezaliwa Magomeni, nimekulia Magomeni, majungu nayajua, masufuria nayajua, nimesikia mnatambiana. Hizo tambo zenu kwa nini msiwaambie waume zenu wanunue viwanja na matofali ili wajenge?
Mwambie wewe mpangaji wako anayekaa chumba kisichokuwa na single.
Wakishajenga mtakuwa mmehama. Mkihama.
Sisi tumeshaanza kujenga. Muulize huyu anayesetua.
Wewe umejenga nini wewe mnafiki mkubwa?
Kwa hiyo umeamua kuchota maota kumwagia baba mwenye nyumba.
Nimpige nifungwe. Ehe, sasa
Baba mwenye nyumba ukimwagia automatically anakasirika.
mzee mwenye naomba nishike kwanza nimalize.
Akikasirika wewe usishike.
Wewe kwani unataka nini?
Sasa mwenye nyumba, niachie.
Na wewe njoo nishike hivi.
Naomba
Wewe subutu mimi najitongozesha hivyo kirahisi rahisi.
hebu niachie, niachie nifanye jambo langu. Niachie, nadhani unanijua. Niachie.
Naanza kuona faida ya ugomvi, naanza kuona faida ya ugomvi.
Niachie. Niachie, nitaanza na wewe.
Vita ya panzi furaha kunguru, kunguru nipo.
Niachie. Baba mwenye nyumba, nakusihi niachie.
Pambana shoga yangu ukae bure bila kulipa kodi.
Hebu sikiliza, sikiliza. Mumeo yuko wapi?
Niachie, niachie. Niachie kwanza.
Mumeo yuko wapi?
Niachie, niachie, nitakuja nimvunje mwanamke shingo.
Usimvunje. Usimvunje.
Mshukuru baba mwenye nyumba yako.
Hivi. Kwani tatizo liko wapi? Toka niko pale nasikia mnarushiana vijembe nyimbo za
Mimi nashangaa, mimi niko najiimbia. Wewe unajua mimi napenda muziki.
Zile nyimbo zilizokuwa mnaimbiana ni vijembe kabisa, huyu anarusha na huyu anarusha.
Mimi narusha yeye inamkuta hewani. Mimi sijamrushia.
Sasa faida ya vijembe vyenu vipelekeni shamba mpate mazao. Kijembe kikikutanika na kijembe mnaunganisha vinakuwa trekta, sawa?
Mwenye nyumba mimi nilikuwa naimba. Mimi napenda muziki, nimechapa vitu hewani vimemkuta ameanza kupanic. Mimi sijamuimbia yeye.
Nishajua dawa. Kupangisha wanawake wanaokaa hivi ndo tatizo hilo la kwanza. Tatizo la pili, kupangisha wanawake ambao hawana kazi. Wewe sasa hivi ungekuwa BOT, Bank of Tanzania, yule yuko benki yoyote, mngegombana?
Amin. Wewe kile kipindi kuamka asubuhi ungeweza.
Kwa hiyo hutaki kufanya kazi benki kisa kuamka asubuhi.
Wewe unafikiri kufanya kazi benki bila kusoma inawezekana?
Nitaongea na mwenzenu. Maana mume wako yeye hana kazi, ana mihangaiko.
Sawa.
Akitoka kwenye mihangaiko yake anipigie.
Wewe mwenyewe unakaa nyumba ya urithi kelele nyingi, ungekuwa umejenga.
Na wewe kalisi basi kaburi.
Ehe.
Kwani ngoja, wewe una muda gani hujaendesha gari au umenunua muda gani?
Mimi toka nikiwa kijana umri wako.
Mzee wangu, kuna dogo wanakutia nishai juzi, dogo juzi tu miaka 16 kageuza Nissan hapa hapa, kaenda
Ah. Wewe kijana, hii gari ni kubwa wewe, sio
kubwa ukilinganisha na lipi? Dogo kageuza skani hapa, kapiga na Olinda, katimua vumbi watu tumepiga hadi miluzi, wengine tumewajambisha wameruka.
wewe unaweza kuchomeka.
Shusha kioo, shusha kioo. Shusha kioo. Sasa hizi bosi.
Salama tu za kwako.
Unaenda kupaki?
Ya.
Unaingia wapi? Huku kwa serikali za mitaa au unaenda hapo ofisi ya vitambulisho?
Ah, niko kwenye hiyo jengo pale. Vitambulisho.
Sawa, njoo, njoo. Njoo hivyo hivyo. Bana hapo kama zilivyokaa hizo. Kama zilivyokaa hizo unaiangalizia huko.
Unasema?
Unaona hapo? Unaipaki kwa kuangalia hivi. Yaani hakikisha imekaa hivi.
Ah, ngoja nikipaki kwa kuelekea huku.
Wewe nisikize, mimi ndo mwenye parking hapa.
Nikusikilize wewe vipi? Mimi gari ya kwangu.
Kwa tunashindana mzee.
Hatushindani. Hatushindani.
Hapa hapa ulipo, sikiliza basi.
Sawa.
Unakuja hivi, unarudi nyuma, unaingiza kwa reverse. Kwa hapo.
Kwa hapa.
Hapa ndo parking hapa.
Hapa. Ngoja. Hapa. Najua gari zinaharibikaga hizi. Uzembe uzembe tu.
Mkuu, mbona pakubwa hapa?
Pakubwa wapi?
Yaani hatua zote hizi 1 2 3 4 5, gari
Ajo hesabu hapa.
1 2 3 2 zinabaki.
Sasa kwenye kufungua mlango hatua inaongezeka.
Mzee, watu wengine wanakuja kupaki pale.
Sawa.
Parking 3000 mimi nakufanyia 2000 kwa sababu unaenda kwenye vitambulisho.
Nimeanza kuendesha gari nikiwa shule ya Vidudu.
Unaenda tena ujuaji. Magari ya wake zenu haya sijui ya mikopo.
Unasema?
Nasema ni gari mmenunua wenyewe kwa hela zenu, basi muwe mnapaki vizuri.
Ah, okay, sawa sawa.
Magari yenyewe ya mikopo hayo.
Yeah. Unasema?
Gari yako paki basi.
Aya, sawa, hamna neno.
Ha. Mtu mmoja, kuna jamaa kaja kapaki skani hapa. Kata nyingi. Kubwa, kubwa, kubwa. Mkuu, nenda hadi ya inakaa gari inakaa.
Nimekwambia ikai.
Nenda hadi pale, nenda tena mbele.
Aya.
Nenda mbele. Ehe, hapo hapo. Kata nyingi. Ngoja pikipiki ipite. Haya, kata kubwa. Kata kubwa, kata kubwa, kata kubwa. Ah. We mzee vipi? Kwani tatizo liko wapi? Nenda mpaka pale, hakikisha unapaki hii pembeni.
Sawa. Asubiri, hebu kasimame pale.
Ah, njoo hadi hapa, njoo.
Haya. Hapa tunaelewana.
Sogea.
Sawa.
Bas.
Sawa.
Haya. Njoo rudi. Ah, rudi sasa kubwa.
Haya.
Rudi kubwa. Ah. Mzee. Kwani ile leseni ulichukulia wapi?
Mi eleseni.
Kwa nini manyu auto?
Hii auto.
Auto. Sasa auto unahangaika hivi wakati hadi watu wanaendesha sasa hivi hadi watoto wadogo.
Nimekwambia padogo.
Sio padogo, hebu sehemu kubwa, gari ndogo sehemu kubwa. Unashindwa kupaki nini?
Ah.
Ah, sogea mbele.
Bwana wewe. Ah.
Kwani ngoja. Wewe una muda gani hujaendesha gari au umenunua muda gani?
Mimi toka nikiwa kijana umri wako.
Mzee wangu, kuna dogo wanakutia nishai juzi, dogo juzi tu miaka 16 kageuza Nissan hapa hapa, kaenda
Wewe kijana, hii gari ni kubwa wewe, sio?
kubwa ukilinganisha na lipi? Dogo kageuza skani hapa, kapiga nolinda, katimua vumbi watu, tumepiga hadi miluzi, wengine tumewajambisha wameruka.
Wewe unaweza kuchomeka?
Wewe unaogopa nini?
Wewe unaweza?
Mzee, sisi watu kitambo, mimi na leseni zote naendesha hadi kichwa cha treni. Hii SGR yenyewe mimi nimeenda kuomba pale, sema wamesema madereva wamejaa.
Wewe unaweza kuendesha wewe?
Mimi naendesha tipa kutoka Kurasini mpaka Ubungo kwa reverse. Ah.
Ngoja, haya. Hii hapa tuone.
Nipaki wapi?
Nakwambia padogo pale.
Ah, angalia sasa.
Subiri, wewe unaweza kweli kuendesha?
Mzee, hivi vitu vidogo sana. Wewe si unataka ngoja, napaki gari yako salama kabisa na loki nakupa funguo.
Hebu
Mbona vitu vidogo?
unajua kuendesha gari wewe?
Nakwambia dogo juzi kapiga tu nolinda hapa.
Subiri ni kwa wewe.
Naweza. Ah, angalia, angalia.
Kijana.
Angalia haya.
Kijana.
Angalia.
Wewe nyosha.
Nanyosha sasa, naangalia na kule nyuma.
Nyosha sasa hii.
Ndio naangalia nyuma, angalia.
Wewe subiri kwanza, subiri. Hebu subiri. Hebu nenda mbele.
Mzee, hebu nisikilize basi. Nikuachie upaki mwenyewe. Basi kama unataka nipaki mimi niachie.
Upa paki.
Ah, niachie basi.
Sawa. Twende.
Usinisumbue.
Ngoja mbele zaidi huko.
Ngoja basi. Aya, angalia. Tena wewe ulikuwa unaangalia huko.
Usikanyage mafuta sasa.
Lazima nikajege mafuta ili iende. Angalia, ukiwa unarudi nyuma tumia kioo hiki.
Hebu subiri.
Angalia, tumia kioo hiki, unaona?
Ngoja nikuelekeze hata kutumia.
Angalia. Hapo.
Ngoja, hebu ngoja. Hiyo kanyaga hiyo breki.
Ah, nishakanyaga.
Ngoja nione taa za breki zinawaka. Twende. Hebu.
Angalia. Unaona? Siangalia hata nyuma. Aya, umeona hapa? Hapa nimeshafika na bana na kubania vioo nashuka sasa hapa.
Hebu ngoja.
Haya.
Ndo usawa huu ndio kwa nasema sasa.
Haya, angalia hapa tatizo liko wapi?
Tumeona ndo hapa nilikuwa nakwambia.
Nilipokuambia gari inaingia, unaona eh? Tatizo liko wapi?
Tunaona nimekwambia upaki hapa, tunaona?
Tatizo liko wapi? Ah, na nishaloki, unaona taa zinazo?
Ndio ipo.
Nishaloki.
Na nimekwambia kabisa.
Haya.
Tumeona ulivyopaki vizuri.
Tatizo liko wapi? Sikiliza mzee wangu. Acheni dharau.
We.
Acheni dharau. Tunapokuja kufanya kazi, unavyotuona sisi kwenye kazi ya ulinzi, sio kwamba hatujasoma. Tumeangalia tu ajira tuliosomea hatujapata.
Kijana. Kwa hiyo kijana wewe unajua gari sana.
Mimi hapa nakuambia sasa, unaona wanapowekaga magari serikali pale, mafuta pale Kurasini. Pale Kurasini unapajua kule ndani wanapoweka magari ya serikali. Mimi nishaendesha Scania pale yenye tela mpaka misugusugu kwa reverse.
Basi wewe dereva.
Nikatoka pale nikaenda Zambia. Mimi naendesha Scania, naendesha forklift, naendesha tractor, naendesha kijiko, naendesha bulldozer, naendesha breakdown.
Yari. Sikiliza kijana, subiri.
Acha dharau basi.
Na safari ya nani? Kahama. Naingia ofisini namaliza taratibu na safari ya Kahama.
Twende tu nikupeleke mimi hapa, naweza nikamweka mtu. Kwa mzee, acheni dharau. Mnavonunuliwa magari na wake zenu au mnavyokopa, kuweni mnavyonunua magari kwa hela zenu.
Sawa. Umesema? Maki huko ulikuwa unaelekea kuharibu sasa.
Mnavyonunua magari kwa hela zenu, mwe mnajua kuendesha.
Yeah. Basi sawa na safari. Sawa?
Awe niendelee buku tatu yangu, nalinda gari yako tu hapo.
Ya, nikwambia nisubirie hapo mimi.
Ah, gari yenyewe mwanamke.